Ambapo familia moja huko eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam imejikuta ikiingia katika mgogoro baada ya nyumba ya familia kuwa chanzo cha mgogoro huo. Mgogoro huo ambao umedumu kwa muda mrefu unadaiwa kusababishwa na baadhi ya ndugu ndani ya familia na kusababisha udhalilishaji kwa baadhi yao. Mwanadubini wetu Kulthum Ali ana undani wa ripoti hii zaidi.
Ongera mwanangu we, ongera na mimi mama wetu ongere.
Ilikuwa ni usiku wa nderemo na vifijo mwaka 2002 ambapo Nsaji Rafael Mwanjala na mkewe Selvina Damas waliamua kufunga ndoa katika kanisa hili la Katoliki Maximilian Kolbe, ambapo wanandoa hawa walikula viapo. Miaka 18 baadaye mambo yamebadilika. Utamu wa mapenzi umegeuka shubiri katika ndoa yao. Waswahili wanasema ndoa ndoano.
Na baada ya hapo kukafuata nini?
Selvina ni mama wa watoto watatu aliyezaa na mzazi mwenzake Nsaji Rafael. Anasema upendo na amani ulitawala ndani ya ndoa yao.
Tulifunga ndoa mwaka 2002, tumeishi kwenye ndoa muda wa miaka 18.
Dada huyu alionekana mwenye uchungu mkubwa. Anasema miaka kadhaa baadaye aliamua kumshauri mumewe watoke kwenye nyumba ya kupanga na kutafuta nyumba yao ya kuishi.
Na baada ya hapo kukafuata nini?
Baada ya kufukuzwa na mwenye nyumba alivyosema tuhame, mume wangu akawa anatafuta nyumba sehemu nyingine ya kupanga. Nikamwambia baba, hapana, kwa nini hiyo nyumba ambayo unasema umenunua huko Tabata tusiikarabati hiyo, sisi tukaenda kukaa huko? Akasema sawa, lakini umeiona nyumba yenyewe haifai kukaa na mtoto huyu mdogo, wakati huo na mtoto mmoja wa miaka mmoja mwanangu. Basi baada ya hapo tukaenda kuiona hiyo nyumba, ikawa tayari ina bati, ila haina madirisha, haina milango mingine, haina ceiling board, haina sakafu, haina shimo la choo, haina nini. Nikasema tutaanza tu maisha hapa hapa. Tumeishi Tabata muda wa miaka 10, lakini kila siku ni kipigo, harassment. Nikipigwa ninatolewa nje, toka nenda kwenu, mara ninaandikiwa taraka za mkononi, mara ni kama ni kulala nje, majirani makelele kila siku wanajua mjumbe hivyo. Basi nikawa naishi tu navumilia ili mimi tu niweze kukuza watoto wangu.
Selvina anaendelea kusema licha ya ndoa yao kuwa na changamoto nyingi, lakini katika masuala ya maendeleo waliweza kushirikiana na mumewe na kufanikiwa pia kuongeza nyumba nyingine eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambayo ndiyo makazi ya familia hiyo.
Hapo kabla hajaumia mkono aliniambia kuna viwanja viwili nimevipata, twende ukaviangalie. Akanipeleka Mbezi upande ule nikaona na hapa. Akasema lakini hapa nimeshakuja mara mbili, mwenye kiwanja hataki kuuza, sijui mimi ananionaje, labda twende na wewe. Kweli tukaenda, siku tukakutana na bwana mmoja anaitwa Bwana Limo, Baba Limo. Alivyotuona akaniuliza, wewe huyu ni mke wako? Akasema ndio. Dada, huyu wewe ni nani yako? Nikamwambia huyu ni mume wangu. Akasema kwa hiyo nyinyi mume na mke? Nikamwambia ndio baba. Mmeoana lini? Akajaribu kutuhoji mkoje? Nikamwambia tuna watoto wawili. Akasema ah, sawa. Huyu kijana alikuwa tu ananifuata, nikataka nijue jinsi alivyo. Basi mimi nimewaona na nimewapenda kama familia, basi mje kesho nitawauzia, niwaelekeze utaratibu wa malipo. Tulivyohamia hapa tulimwomba kwamba asiondoke kwa sababu usalama ulikuwa mdogo.
Naam. Akiendelea zaidi, anadai kuhangaika kote miaka 18 bado matunda ya ndoa yake hayaonekani. Familia ya mumewe ikaamua kumpiga na kumtoa ndani ya nyumba. Lakini nini chanzo cha ugomvi huu?
Kumbe akawa anampigia yule shemeji yangu alikuwa hapo. Dakika 5 ndogo shemeji yangu yule akaja, yule mama mkwangu alikuja akasema mimi nakaa hapa hapa chumbani na sitoki mpaka utakapotoka humo ndani. Yule shemeji yangu akaja akafika, akanivaa akanirukia vichwa.
Yule mama akanifuata haya makovu, akaanza kunipiga, ananifinya. Hujampiga vizuri, nimekwambia mpaka umtoe jino. Mpige. Yule mume wangu naye akawa amembeba yule mtoto wangu mdogo hivi, wewe ananipiga na mateke, yani wanashirikiana watu wote watatu. Jamani, nilipigwa, nilipigwa, nasikia tu damu zinatoka. Wakamhoji yule bwana Mwakembe, kwa nini wewe umetoa vitu ndani mule na umefanya hivi? Ndo akasema yeye amepewa kazi na yule shemeji yangu. Shemeji yangu alipofika tu akasimama pale akawa anaonyesha document kusema kwamba hii nyumba sio ya kwetu mimi na mume wangu, hii nyumba ni ya kwake. Wewe nilishangaa sana. Nilitaka nimwangalie hivi macho kwa macho shemeji yangu, kweli ananieleza mimi leo ambaye anakuja kila siku namkaribisha kama shemeji yangu, anakuja anachukua watoto wangu kama baba yao mdogo, na yeye anakaa na kwake hapo mbele, anishuhudie hivi macho kwa macho, kweli hapa ni kwake. Anawaambia wale wajumbe, mimi hapa ndio kwangu, tunaishi kwa ushirikiano. Anaionyesha ile document pale. Kwa kweli nilichanganyikiwa sana, nilishangaa.
Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Mzazi mwenzie aliamua kutuma mabaunsa ambao walitoa vitu vyote ndani ya nyumba, na haikutosha kuteka watoto wake bila yeye kushirikishwa.
Ananiambia mimi nimeambiwa nisifungulie mtu hapa. Mimi nikaa nashangaa kwamba huyo nani? Nisifungulie mtu. Nikamwambia usifungulie mtu hapa kwangu, usifungulie mtu. Sasa si alikuwa amemwacha ule mlango mdogo hivi, ile anaongea tu. Kwanza mimi kitendo cha kushtuka kumuona nikawa nisha step ini nimeingia ndani. Nilipokuwa nimeingia ndani akawa anashindwa sasa kunisukumiza, ananizuia na kwa nguvu nitoke nje. Mimi nikasema haiwezekani hapa kwangu. Sasa nahangaika kutokana na yale nimesikia, nikakuwa nje sasa, nikafungua ya madirisha, nakuta huku ndani kweupe kama mnavyoona. Vitu vyangu hamna hata kimoja. Ambia wale mabaunsa wale, anawaambia hivi waingie. Basi ndio wale mabaunsa wakaingia huku, nasikia mabaunsa kama watano, sijui wa sita, nane, wanene hivi. Wakawabeba wale watoto juu juu hivi, toa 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 vitu vyote, toa toa.
Sasa Hadubini inaanza safari kuelekea katika ofisi ya serikali ya mtaa. Je, taarifa ugomvi wa familia ya Nsajo Raphael wanafahamu?
Tulitoa maamuzi kwamba huyu mama abakie pale na asibugudhiwe mpaka maamuzi ya juu mpaka atakapotoka. Na tuliamuru na tulitoa maamuzi kwamba wale watoto ambao walikuja wakachukuliwa na mabounce waweze kufanya nini? Kurudishwa kwa mama.
Hadubini pia ikaamua kufika katika ofisi ya polisi ya Oysterbay jijini Dar es Salaam. Na hapa nakutana na kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni, kamishna msaidizi Ramadhan Kingai.
Tulichokifanya ni kuwaulizia uhalali mabaunsa hao, je, wana amri yote ya mahakama? Lakini mwisho wa siku hakukuwa na amri yote ya mahakama na wala hakukuwa na uhalali wa wao kumzuia mama yule kuingia kwenye nyumba yake. Sasa baada ya ufuatiliaji wote huo, ilibidi sasa tuwakamate hao mabaunsa. Tumewakamata, lakini pia tumemfuatilia na mume wake naye tumemkamata.
Hadubini haikuishia hapa, ikafanya jitihada ya kumtafuta Bwana Nsajo Raphael kwa njia ya simu, lakini hakuweza kupatikana. Hivi sasa serikali na wanaharakati mbalimbali wamekuwa wakiendelea kupambana na vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake, lakini bado jitihada zinahitajika za kulinda haki za msingi za wanawake pamoja na ustawi wa maendeleo yao.
Nimekuwa ninalia, nikasema Mungu wangu. Nimekuwa ninalia, nikasema